Kuna kitu wanaita jiwe jeusi ambalo historia inasema limeshushwa au limeanguka kutoka mbinguni. Ni jiwe muhimu sana hilo. Mwanangu, ukipata nafasi kuligusa jiwe hilo, alafu ukawa unakumbatia dua zako, maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasadikiwa katika mlango wa Alkaba na eneo la jiwe, kuna hadithi baadhi yake alikuwa akikumbatia kabisa eneo lile, achilia mbali kugusa na kubusu na kuashiria kwa fimbo. Wakati mwingine alikuwa akikumbatia na kuomba dua. Na unapoanza pale unasema bismillahi Allahu akbar, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ewe Mola wetu, bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkuu. Rabbana, ewe Mola wetu, atina fid dunya hasana, basi tutengenezee kheri katika dunia hii, wa fil akhirati hasana, na ututengenezee kheri katika akhera yetu, wa qina adhaban nar, na utuepushe sisi na adhabu ya moto. Mtume anasema mwenye kusoma dua hii katika eneo hilo, basi Mungu kamsamehe na ameepushwa mbali na moto wa Jehannam, na atatengenezewa akhera kwa milango asiyoifikiria ya kheri kutoka kila upande. Vipi wewe tajiri usitumie mali yako kwenda kutafuta chansi hii? Kama una benzi mbili ukamwambia Mungu nipe 10 ili moja niitoe kwa ajili ya Mungu na mimi niwe mkono wako. Vipi? Vipi wewe maskini usiende kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, niliwahi mimi kukukosea kwa sababu ya umaskini, yakini ilishuka mimi nikakuasi, nisamehe Mwenyezi Mungu na nipe yakini yenye imani. Sasa imani yenye yakini. Vipi usitumie nafasi hiyo? Nilichojifunza, wengi katika wanaoielezea nafasi ile, hao tuembiwi sisi faida ya hija bwana. Hija ina faida kubwa ndugu zangu Waislamu, ina vieneo ambavyo ukikaa ukitulia unapata thawabu kubwa.